Naenda kulala. Unasikia Mkuranga Festival unajua? Nyama choma hapo Mkuranga Festival.
Ila Yanga hatutaifunga tena.
Amka.
Hatutaifunga tena.
Mwanangu. Kwa nini?
Hatutaifunga tena Yanga.
Kwa nini?
Kwa mpira hivi tunavyocheza hivi. Mipira watu ya matokeo uwanjani, hatutaifunga tena Yanga.
Ah, sijakuelewa unamaanisha nini?
Hatutaifunga tena Yanga.
Ah, unamaanisha nini?
Sisi hatuna kamati nje ya uwanja, hatuna.
Kwa Yanga na kamati.
Ehe.
Kamati ipi?
Kamati.
Ipi?
Kama huwezi kuelewa basi.
Ah, babu, mimi mzee Mkuranga. Elewa. Tuna kamati yetu.
Sawa, kamati ya sawa, kamati ya kwenu.
Wazee wa pwani.
Sawa, kamati ya kwenu.
Pamoja mwanangu, respect.
Ila Kayoko ila Mungu anamuona sana. Kayoko, hii mechi ya pili na ligi ya tatu. Kayoko yote anameza filimbi.
Eh, bana wewe mwana Simba unapata wapi nguvu za kula? Eh? Au matokeo hayahusiani na kula?
Refa kazingua.
Punguze machungu. Eh?
Mara nne. Refa amezingua mara
Mfululizo.
Mwanangu unapata muda wa kula.
nne. Yaani kwa hakika viongozi wamefanya kila kitu, wamefanya kila kitu viongozi, wachezaji wamefanya kila kitu. Refa kaua mechi, refa kaua mechi, kawabeba.
Amewabeba, yani amewabeba.
Yani refa bila ubishi, kila kitu tumeona, refa kaua. Kaua. Yani yeye ndo atakiwa apewe man of the match. Refa mambo gani anafanya hivyo? Wanatumia gharama zao, wanatumia muda wao. Watu tumepoteza muda, tumetoka mbali kufuata wani, hapo refa anakuja kuua mechi.
Nimetoka Arusha. Mimi nimetoka Arusha.
Pia ameuona.
Wewe tunatumia gharama kubwa hapo. Ameona. Yule refa yuko Yanga yule.
Mama njoo zungumze mamangu.
Kikubwa tujipange na ligi kuu ndio hiyo. Tuweze kushinda mechi zinazofuata. Acha dabi imepita basi.